Kati ya memba kutokea kundi la Rostam ambao sasa hivi mjini kuna hit inafahamika kama Kaka Tuchati, na ndio ambayo imefanya mimi nikutane na Stamina hapa leo. Stamina, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa bro.
Na nguvu ya ubunifu imekuwa kubwa sana, ngoma inaenda peke yake taratibu taratibu tu.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu.
Ilikuwa ni mategemeo yenu kwenye haya mapokezi ambayo mmeyapata kwenye ngoma hii?
Tukisema kwamba alikuwa mategemeo yetu tutakuwa waongo kiukweli. Kwa sababu naamini hata msanii kipindi anatoa nyimbo, yani sio kwamba anakuambia ni hii ni hit song, hii ni hit song, yani inaenda kuhit. Haimaanishi hivyo, lakini tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu amesaidia, imekuwa hivyo. Tunashukuru mashabiki na tunashukuru pia timu ambayo tunafanya nayo kazi, kuanzia director, producer, wote tumeshirikiana kwa pamoja kuleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo hiyo ni blessing ya watu wote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Hongereni sana pia mara nyingine tena. Naona naibu waziri anasifia sana kwamba ni bonge la ngoma, ameishuhudia na nataka pia mchati. Una teki yako ni ipi kwenye kauli ya Shonza leo kuona kwamba amefuatilia ngoma mwanzo mwisho na amependa kile ambacho amefanya na Roma?
Bwana, kwanza cha kwanza sikutegemea mheshimiwa alikuwa, kwa sababu alikuwa anaongea issues zingine za masuala ya modeling nini na nini, mimi nimetulia zangu. Mara ai bwana mwambie Stamina hapo ni noma ngoma. Mimi sikutegemea hiyo comment I say kutoka kwa mheshimiwa, lakini mheshimiwa wetu tunamheshimu na tupo naye sawa, na yeye ni moja kati ya fans ambao wanapendaga tunavyovifanya. Kwa hiyo hiyo comment yake kwetu sisi imetupa power sana. So unajua wale watu wazito bwana, watu wazito kama wale wakiwa wanafuatilia na wanapenda unachokifanya ni kitu cha faraja sana.
Mheshimiwa alikuwa anahimiza pia issue ya maadili pale na nini, issue za ukorofi pia nasikia mkacheka pamoja na nini. Amekuwa akifuatilia kwa ukaribu kiasi hicho kwamba sasa hivi inabidi Stamina sasa mama kuna 1 2 3 na nini.
Bwana sema unajua sisi vijana na sisi pia si wasumbufu sana bwana.
Unatoa ngoma.
Wasumbufu sana kwenye masuala maadili, sisi ni wasumbufu sana, lakini waheshimiwa kama wale wanawekwa pale kwenye kama walezi wa kutuelekeza sasa sisi watoto zao kwamba bwana hapa nisipo unatakiwa uende huku sio huku. Kwa hiyo mimi naweza nikasema namshukuru sana kwa kitengo chake cha sanaa ambacho anasimamia, na we good. Cha msingi ni kusimama kwenye maadili yanayohitajika kweli. Usije ukamfukuzisha mtu kibarua kwa sababu ya vitu vyako vya kijingajinga. Kwa hiyo tunasimama kwenye maadili na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yeah.
Ilipata mikono, ilipata pia baraka kutoka kwa Mwakyembe kwa sababu ndo mtu ambaye anaonekana anafungua ngoma pale kwa kuweka status.
Hayo maswali ya Nicholas hayo. Hayo maswali ya Nicholas hayo.
Okay.
Lakini bless up, yani hata mheshimiwa pia naye ana support sana na anapenda sisi tunachokifanya. Kwa hiyo sisi ndio maana nasema ni sisi kwenye hii nyimbo tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu nia yetu ambacho tutaka tufanye na kweli tumefanikiwa. Kwa hiyo hapo tunalazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mashabiki. Sisi hii ndio nyimbo ya kwanza ambayo sisi tumetoa haina negative, yani haina negative comment hata hii moja, yani hamna katika nyimbo zetu zote, hakuna.
Moja. Kwa mara ya kwanza.
Yani kila mtu yani oya noma, oya oya, yani sisi hatuja kupata bwana wewe nyimbo gani? Sisi hiyo comment hatujapata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli, yani maana yake ni kwamba kuna kazi imefanyika.
Nimpongeze kwa ubunifu wa video, umekuwa ni mkubwa sana. Nimpongeze Nicholas, amefanya kazi yake, Nicholas M, kubwa sana kuweza kuunganisha hiki kitu. Sasa watu wanajiuliza connection yako na Roma kwenye kurecord audio mpaka ikakamilika, kukawa na usawa wa majibizano yale yakawa mazuri, mnaenda na flow vizuri, kila mtu anapiga baa zake na nini, ilikuwaje? Kuna watu wengi sana wanataka kufahamu ilikuwa vipi.
Sisi bwana, kwanza cha kwanza sisi tunapata shida sana kwenye urekodi wa ngoma zetu. Yaani ukiona mpaka ngoma yetu imekamilika ni kisanga. Yaani kwa watu wawili kukaa kwenye pattern moja tuelewane ni ngumu sana, kwa sababu Roma ana idea zake na mimi nina idea zangu. Kuna kitu Roma anakisema mimi sikipendi, sitaki kiwepo. Sio, unanielewa? Kwa lazima tubishane, na kuna kitu mimi nataka kiwepo, Roma pia naye hataki kiwepo. Sasa kwa huo mkanganyiko kupata tukae kwenye sehemu moja ni ngumu. Lakini sisi unajua tangu tumeanza kufanya kazi kwa pamoja, nadhani kuna chemistry fulani ambayo imetengenezwa kwetu. Sisi huwezi amini, utatusikia hivyo hivyo tu. Yaani hata kama tukirekodi na simu utatusikia hivyo hivyo, ni kwa sababu tumeshakuwa wabunifu kwenye kazi yetu kwa muda mrefu, tunajua tunachokifanya, deliverance yetu tunajua. Na sisi ni watu sisi tunajua tunaandika nyimbo, sisi ni tofauti sana na wasanii wengine. Sisi kama hatujapata kitu kizuri hatuendi kuandika nyimbo sisi. Hatuandiki kama hatujapata kitu kizuri, na sio lazima tutoe nyimbo pia. Tunaweza tukachill tu. Ni hatuna kitu kizuri. Sisi watu wa kusema tuamke asubuhi tukatoe tukasema baby nakupenda afu tutoe tu. No, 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 no.
Lazima tupate kitu strong tuhakikishe yani hichi mtu akiangalia anaona hapa kuna watu wamefanya kazi. Sasa hiyo pia na yenyewe it take times. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana kwenye mashairi. Sisi jue, si nyimbo tunaziandika WhatsApp. Nitasema kwa kuchat tu, sisi tunaandika nyimbo kwa kuchat tu. Ndio. Sisi kwa kuchat tu.
Ona chati tu.
Sisi tuna chat. Bwana hapa tuongelee hichi, tunakiandika, tunaweka hints, hichi hints, hichi hints, then tunaanza kuzichambua moja kwa moja. Sasa baada ya hapo ndo tunaanza sasa beat inakuja baadaye sana kwetu sisi. Ni cha kwanza tunatengeneza muziki. Alafu then beat inakuja baadaye, wa Laden tuna idea A B C D, basi bwana hivi na hivi. Tunaibuka tunasikiza sasa, tunaanza kuonyesha na mashairi yetu, flows nini na vitu vingine kama hivyo.
Mara zote mnakuwa pamoja. Nataka kufahamu ubishani ambao ulikuwa kati yenu na hamuonani, mnawasiliana kwenye simu.
Noma, noma. Sema sasa hivi ubishani wa sasa hivi tunaheshimiana. Sasa hatuonani? Hata yani huwezi unamsusiaje mtu sasa wakati kazi inabidi ishe. Ubishani wa sasa hivi umekuwa mzuri, lakini all in all ubishi wetu si unatusaidiaga sana. Angekuwepo karibu zaidi kungekuwa nadhani kazi ingestack sana. Bora alivyokuwepo yuko huko. Kazi tunafanya vizuri at a time, muda ule ambao kule kaamka unaweza kukuta mimi nimelala, kwa tuna set muda wetu mzuri ambao yeye anakuwa yuko macho na mimi niko kwenye mishemishe, ndio tunafanya kazi. Kwa hiyo this time around hata ubishani haukuwa mkubwa hivyo. Ni kwa sababu ya distance. Tungekuwa karibu, sisi ndio tunaachaga hadi vipolo studio bwana, tumechoka tukalaleni. Bwana tukafanya mambo mengine. Kwa hiyo distance pia imesaidia sana.
Sifa zimekuwa ni nyingi sana kwenda kwa Nicholas pamoja na Bin Laden ambao mmetengeneza hii ngoma. Tulipiga pia story na director Nicholas akatuambia haijazidi 60,000 50,000 fulani hivi.
58,500.
Umeona sasa huku kwenye mitandao ya kijamii watu wameanza kuongea kwamba hizi sifa ambazo Stamina anapeleka kwa Nicholas na Bin Laden pamoja na hii hali ya video kutumia pesa ndogo, huenda watu wakawa hawajalipwa, wanapewa sifa za mdomo na ya kwao hayajatimia pia. Una lipi la kuzungumza?
Hamna bwana, hamna. Ukishaona hivyo ukishaona mpaka Nicholas kaamua mpaka video katupa hivi, it means yani makubaliano yetu sisi naye yapo vizuri, akalizika kwa upande wake. Unajua tatizo watu hawaelewi. Unajua unaweza kalizika hata na bure. Yani si yako ni nafsi. So kulizika sio lazima ulizike na hela. Hata bure unaweza ukalizika. Cha msingi ni ukunjue nafsi. Kwa hiyo Nicholas alikuwa yupo sawa, tushamalizana naye kwenye upande wetu sisi. Ndio maana hata video hiyo ni budget tu ya video. Kuwatoa wanakwaya hapa, si kupeleka sijui wapi, majoho kukodisha bajaji za hapa na pale, ndio imeenda 58,000. Kwa hiyo usikute kumbe kama ingekuwa tu ni hamna mambo ya majoho sijui ni nini, usikute basi ingekuwa ni video ambayo haina bela kabisa ambayo imehusika.
Okay, ingekuwa ni video fulani hivi.
Ingekuwa ni video ya bure, yani hamna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo hapo ujue ubunifu mkubwa na shout out kubwa ziende kwa Nicholas tu. Sababu yeye ndo kachezea zile picture. Kuchezea zile picture hiyo ni ubunifu mwingine sasa wa director. So tena mambo ya budget hapo.
Okay, sawa. Roma alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwasanua mashabiki wa Simba kuhusiana na maana ama simsikize sana Roma.
Msimsikilize sana yule jamaa bwana.
Akiwasanua mashabiki wa Simba kuhusiana na sini ambayo inakuonyesha wewe na mdada mwenye kibendi kwamba Stamina amelipiza kisasi na nini kilichotokea kwake na mshikaji wa Simba. Kwa hiyo Simba wote sasa wamepewa mimba na Stamina. Kweli ndugu yangu?
Yule bwana jamaa yule vyausho sana. Hamna bwana, hamna, haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo.
Mlikuwa mna portrait nini pale? Mlikuwa mnaonyesha nini?
Lile wazo sio lako sasa. Lile wazo la kwenye video mwanamke kupita na mimba lilikuwa ni wazo la director.
Okay.
Tuliona mwanamke akipita na mimba kwa situation yangu mimi ya ndoa sijui na mambo yangu ya nyumba, lazima watu mtadoubt tu, mtajua labda kuna message yote inataka kutumwa. Hakuna cha message ya kutumwa, yani ule ni ubunifu wa director kutaka tu kuwapasha watu vichwa moto tu. Hamna kitu chochote hapo, hamna chochote. Yule dada lakini yule dada amejifungua na umeona mimi nimepost amejifungua yule dada. Amejifungua na yule ni mwanamke wa mshikaji wetu. Amejifungua.
Wanamuhusisha na T-Money ambaye ni White Horse ambaye alitokea kwenye video yako na alikuwa pia akijibu maswali ya mashabiki kupitia Insta story yake. Alisema watu wamuulize maswali, na moja kati ya swali ambalo alikuwa akilikimbia sana ni la ujauzito. Watu wakahisi kwamba huenda basi pia ya yule demu akawa ni
Yakawa yeye. No, sio hivyo bwana. Sio hivyo. Havina ukweli wote hivyo vitu. Ile ni idea ya bwana director. Director pale ndo ametisha. Na unajua huko ndo kufanikiwa sasa kwa vitu. Unaweka kitu watu wanafanya maswali mengi afu kumbe jibu lenu nyinyi mnalo. Kwa hiyo yani hiyo ni mawazo tu ya director na tumefanikiwa, tumewapasha watu vichwa. Bwana yule sijui anatuma message, hamna cha message yote. Yani ile ni video tumeweka vile. Video lazima iwe na vitu interested. Lazima vikufanye uangalie angalie.
Kuliko tu tungeshoot labda nipo kwenye maua mekundu ambayo ingekuwa hata sio mchongo.
Sema tukiambiwa Stamina ampata mtoto siku za hivi karibuni tusishangae ndugu zangu. Ndio hiko ambacho
Vyombo vya habari huwezi kuwa sometimes unaongea kila kitu, kwa hiyo yeah.
chochote cha kuongea na mashabiki zako. Video iko mjini namba 1, alafu pia nilisikia kuna issue za YouTube kuchezewa chezewa pale na nini.
Pale mimi sina, nilimwambia Roma mambo ya interview yake afanye huko huko, mambo ya viewers kupungua kuna nini kufanyaje sijui huko ni yeye. Mimi sina taaluma yoyote ya teknolojia kakangu. Yani sijui mambo yote ya IT, sijui imefanyaje, sijui robot, nasikiaga robot, yule robot mimi sijai kumuona, simjui. Kwa sipendagi kuongeleaga kitu ambacho mimi sina uhakika nacho. Unaweza ukasema bwana kuna mkono wa mtu hapa, kumbe sio mkono wa mtu wala nini babu, ni mambo ya teknolojia tu, unatakiwa uelewe. Lakini ninachokijuaga mimi wanasema video ikiwa inaangaliwa sana. Kwa sababu YouTube sio ndo hilo neno robot napolisikiaga hapo. Yaani si wanasemaga si ni robot, wanadhani ni roboti. Kwa hiyo inabidi wapunguze, sijui hizo ni teknolojia za watu baba, mimi sijui lote. Mimi nachokijua Mungu, nachokijua tu ni kwamba video yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tupo 1.1 million, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hilo ndo naweza nikalijua. Kwa hiyo hata kama labda tuseme labda ingetakiwa iwe milioni 2, yote heri. Kuna vitu vingine mwachie Mwenyezi Mungu tu ya.
Ndugu yangu Mkogote anauliza kwamba mahusiano na yule dada wa ile nyimbo ambayo ilisababisha kuonekana kwamba mahusiano yako yameingia nani, bado yapo vizuri au T money?
Mahusiano gani? Alokuambia mimi na timu.
Kwa mnahusisha kwa mko kwenye mahusiano?
Yaani kutokea kwenye video tu ndio imekuwa hilo tatizo ndugu yangu.
Watu wanasema ati Stamina kapita naye tena, wamejiongeza, wanaonekana pamoja.
Hata kama ikiwa hivyo, yani kwani ina matatizo gani ndugu zangu? Yani nasema yani hamna, yani hata kama mimi nachokwambia tu hivi kwamba hivi hamna story yote ambayo naweza nikakupa, lakini hata kama ikiwa mimi sioni kitu chochote cha ajabu kwa sababu yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, lolote linaweza likatokea, wala sio vitu vya kwanza kudauti dauti nini, lakini kwa sasa hivi sina story yake yoyote naweza nikakwambia kiukweli. Mimi naendelea na maisha yangu mengine fresh ne tunachati dada, tunachati.
Nilikuwa nikipiga story na Stamina na amekuambia kuhusiana na kaka Tuchati na Samu, Samu yupo.
Bwana kwanza Sam yupo. Kwa nini siwafanyie na mimi interview yangu? Au unaogopa ni tukifanya interview bosi?
Unaniuliza mimi tena? Hapana, niulize tu. Samu yupo.
Sijamuona kitambo.
Salamu zako unaweza kuzituma tu hapo.
Bwana Samwe. Bwana nimekumisi sana bwana. Unajua tulikuwa tunazoea kama hivi tukitoka kwenye anakuwa ni yeye. Ameamua kuacha mambo.
Ameamua kupumzika kidogo.
Atarudi.
Atakuja.
Hapa hapa usem nyingine.
Nyinyi ni watu wake.
Hapa hapa usem nyingine.
Sasa hapo atajibu yeye. Sio kanifukuzisha kazi. Alikuwa ni Stamina bana. Neno lako la mwisho lolote ndugu yangu.
Tunawashukuru sana Mwenyezi Mungu, yani so tunawashukuru Mwenyezi Mungu jamani. Hamna Mwenyezi Mungu wengi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na asante sana kwa kipaji ambavyo ametupa mimi pamoja na mwanangu Roma, director Nicholas pamoja na Bin Laden, kampuni nzima ya Rostam, washikaji, ndugu, marafiki, kila mtu ambaye amechangia kutoa hata ushauri kwenye hii project. Tunasema asante. Mashabiki tunasema asante. Wadau wa wote wanaohusika na kupush kazi kama hivi, mwanangu umenioji, ni interview, ni kitu mwanangu, hizo zote ni support. Sisi tunasema asante na tunaahidi kutoangusha. Ubunifu kama huo ndo kwanza tumewapa 10% tu. Bado tuna vitu vingi sana.
Tusubiri sana.
Sisi ni watu ambao popote tutakapoona kuna kitu tu lazima tufanye. Kwa kuna vitu vingi na sasa hivi tumepanga hakuna mambo ya gap gap tena kama zamani yale.
Kazi juu ya kazi.
Sasa hivi ni kazi tujua kazi. Tumeona mashabiki wetu wanalalamika sana, tumekuwa tunakaa kwa sababu tulangu tumetia kijiwe Nongwa hii ni miezi 8 mpaka hii kwa hiyo unaona ni muda mrefu sana.
Kama muda mrefu sana
Hatutakiwi kufanya hivyo.
Shukrani sana kwa time yako. Nilikuwa na Stamina Sharobwenzi.
Bwana salute sana. Salute sana wanangu. Yeah.